Alafu nitaomba tusimame, tutaimba strophe moja ya wimbo kwa Mungu juu pamoja.
Tuombe. Kwa kuonana ni ishara toka wewe pekee, na ni furaha kubwa kwa kuona watumishi wako, kondoo zako zinakusanyika kwa ajili ya neno lako. Utukufu na heshima iwe yako. Amina.
Isaya 29 mstari wa 11, Biblia inasema, na maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya kitabu kilichotiwa mihuri, ambacho wanampa mtu anayejua kusoma, wakisema, soma hiki tafadhali, naye anasema siwezi kusoma. Amen.
Hiyo ni salama inatumwa kwenu nyinyi washiriki wa SEPACA. Mungu awabariki. Sauti ya pili, Yohana sura 3 aya 30. Yohana,
Yohana sura 3 aya 30, Biblia inasema, sharti yeye azidi,
si sharti yeye azidi.
lakini sharti mimi nipunguke.
Ni Jean Baptiste anasema haya masemo. Atasema tena, atasoma tena mara nyingine. Soma.
Sharti yeye azidi,
Yesu azidi.
lakini sharti mimi nipunguke.
Ni Jean Baptiste anasema ile. Na ni watu wachache wanaweza kusema kama Baptiste. Mwenye alikwisha kuhubiri shairi ni nani kati yetu? Haleluya. Yesu azidi. Sasa huyu jirani mwenye pembeni yako, sharti Yesu tunahubiri azidi. Tingisa mwenye kuwa pembeni yako, sharti ni yeye. Obukalikali mukabe nao mu kanisa bikata byakwa byabuke. Obukalikali ngesho kondoro, kuchunga kondoro ni maneno makubwa sana. Hivi sharti Yesu azidi. Umutingise mwenye pembeni yako, Yesu azidi. Kutoke kwa hii SEPACA hii, Yesu azidi. Lakini ninyi mupunguke. Sina mingi nitakuwapasha, ni ile Mungu awabariki na watunze. Nimefurahi kwa sababu ya roho mzuri mnakuwa nayo. Wenyewe walianza kazi pamoja na sisi wakati tulikuwa Burungu, wenye.
Walikiri mbele ya Mungu, Yesu azidi, Yesu azidi. Na kwa kweli walifanya ile, na ndio mnaona communauté inaongezeka. Yesu azidi, sisi tupunguke. Amen. Mubakie vizuri.